Kamati ya Bunge ya masuala ya ukimwi, madawa ya kulevya na magonjwa yasiyoambukizwa imefanya ziara katika hospitali ya mkoa wa Mwanza SEKOU -TOURE, kitengo cha warahibu wa dawa za kulevya, ambapo wamefika katika kitengo hicho ili kujionea maendeleo ya wagonjwa wa kitengo hicho, ambapo rasmi kilizinduliwa mwaka 2018 na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa. Dr. Bahati Msaki ni mganga mfawidhi wa hospitali hiyo, amewataka waraibu wa dawa za kulevya kufika hospitalini hapo ili kupatiwa huduma za kimatibabu.
Leo tumetembelewa na kamati ya Bunge inayohusika na masuala ya ukimwi na waraibu wa madawa ya kulevya. Kama mnavyoona nyuma yangu kuna jengo, hilo jengo linaitwa kliniki ya methadone, na huwa wale vijana ambao wanatumia madawa ya kulevya wanakuja hapa kwa ajili ya kupata huduma ya methadone. Jumla ya waraibu tulionao sasa hivi ni 278 na tuna waraibu kama 50 ambao tayari wamesha graduate, yani wamekunywa dawa wamepona, na saizi wameshatoka hawatumii tena dawa, na tayari wameshapata ajira, wamepata familia, wanaendelea na maisha. Kwa hiyo wito wangu ni kwa waraibu ambao bado wako mtaani, hawajajua kwamba tunatoa hii huduma, waweze kuja.
Evelyn Mazuki ni mkuu wa kitengo cha kinga katika mpango wa taifa wa kudhibiti ukimwi, ameambatana na baraza la wabunge pamoja na shirika la ICAP ambalo ni shirika linalofanya utekelezaji mkoani Mwanza, ambapo katika ziara hii maeneo mbalimbali ikiwemo hospitali ya Rufaa Bugando, hospitali ya SEKOU -TOURE pamoja na kikundi cha ujasiriamali cha mabinti kilichopo Mkolani, na kueleza mazuri yanayotekelezwa na shirika la ICAP.
Kama tunavyofahamu kwenye swala la VVU na UKIMWI, serikali imekuwa na wadau wengi wa maendeleo, lakini pia na wadau wa utekelezaji. Kwa hiyo ICAP ni moja ya wadau wa utekelezaji, na wao mkoa ambao wanauhudumia wanausapoti ni mkoa wa Mwanza. Tumeona katika ziara hii, jana tulikuwa Bugando, lakini leo tumeweza kutembelea kituo cha mabinti vijana na wanawake, mabinti wa elimisha rika na wanawake vijana. Tumekutana na mazuri mengi ambayo tumeona shirika la ICAP kwa kushirikiana na serikali imefanya.
Lakini kwa mkoa wa Mwanza tunafanya kazi katika council zote 8, na mradi huu ambao tuko nao unaitwa Fikia Plus unafadhiliwa na serikali ya Marekani kupitia mpango wa dharura wa Rais wa Marekani unaitwa PEPFAR kupitia CDC na kwa kushirikiana na serikali ya Tanzania, Wizara ya Afya, TAMISEMI pamoja na serikali ya mkoa. Tunatoa huduma za afya katika maeneo kadhaa. Moja ni tiba na matibabu kwa wagonjwa wanaoishi na virusi vya ukimwi. Tunafanya tohara kwa wanaume, tunafanya miradi kwa ajili ya waraibu wanaotumia madawa ya kulevya. Tunafanya miradi pia ya kusaidia wasichana wanaobalehe na wadogo, unaitwa Adolescent Girls and Young Women. Na kwa muda huu ambao tumefanya kazi mkoa wa Mwanza, tunapenda kuishukuru sana serikali ya Tanzania kwa jinsi ambavyo tumepata ushirikiano wa kutosha na tunaona mafanikio makubwa katika utekelezaji wa kazi tunazozifanya. Na kama ambavyo kamati ya bunge imepita, mmeona jinsi ambavyo matibabu kwa waliokuwa wanatumia madawa ya kulevya yanaendelea vizuri, na wako ambao tayari wamepata kutoka kwenye hiyo hali na wanaanza kufanya shughuli zao. Wasichana wadogo waliokuwa kwenye mazingira hatarishi na sasa hivi tunaona wamefika mahali wanaanza kuanzisha biashara zao na wanapata kipato, kitu ambacho walikuwa hawawezi mwanzo kufanya.